Watabibu mbalimbali wanatuambia habari njema na mbaya kuhusiana na ndoto, na mara nyingi tumekuwa baadhi yetu tukizingatia masuala mazima yanayohusisha zile ndoto tunazoziota usiku, lakini kuna baadhi ya watu wala hawaamini kuhusiana na ukweli wa ndoto. Lakini ukweli ni kwamba ndoto tunazoota zina maana kubwa sana kwenye maisha yetu. Hata ukitazama Biblia inazungumza masuala mazima yanayohusisha ndoto. Lakini leo nitajaribu kukwambia mmoja kati ya mtu ambaye aliishi kwa imani ya ndoto, aliziamini ndoto zake na siku moja akaamini ni lazima atimize ndoto yake. Na bwana huyu ni kutoka Ujerumani, aliota ndoto ya msichana mzuri mrembo aliyetamani siku moja kuonana naye na ndiye atakuwa mke wake. Hivyo alipigana kufa na kupona ili aweze kuitimiza ndoto yake ya kukutana na msichana mrembo aliyemuona usiku wa ndoto. Basi ungana nami ili uweze kumjua mtu huyu ni nani na ndoto yake ilikuwaje na kwa nini alipigana kufa na kupona ili aitimize ndoto yake. Bwana huyu anaitwa Carl Tanzler, aliyezaliwa Ujerumani, ilikuwa tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 1877, na katika maisha yake alibobea katika masuala mazima ya teknolojia. Lakini alipokuwa na umri wa miaka 12, Carl aliota ndoto, na ndoto aliyoota alikutana na bibi yake ndotoni, bibi yake ambaye alifariki muda mrefu uliopita, na bibi huyo alikuwa anaitwa Anna Constanzia, ambaye bibi huyo alimwambia habari njema kuhusiana na msichana mzuri aliyemwonyesha kwenye ndoto, na akamwambia ndiye atakayekuwa mpenzi wake na wataishi milele. Carl alipoamka aliwaza sana kuhusiana na ndoto hiyo na akaamini ipo siku moja ni lazima akutane na mwanamke ambaye ameonyeshwa na bibi yake kwenye ndoto. Carl aliteswa sana na picha ya mrembo aliyemuona kwenye ndoto toka alipokuwa na umri wa miaka 12. Maisha ya Carl yaliendelea, lakini ndoto yake ya kukutana na mwanamke huyo aliyemuona kwenye ndoto aliahidi na aliapa ni lazima aje kuitimiza. Lakini licha ya kuteswa na ndoto ya msichana mzuri, ila Carl alibahatika kuoa na kupata watoto wawili. Lakini sura ya mrembo haijawahi kumpotea kichwani mwake, hata pale alipohamia Marekani kikazi na akawa anafanya kazi kama mtaalamu wa mionzi katika hospitali moja ya jeshi nchini Marekani. Lakini ilipofika mwaka 1930, Carl alipokuwa hospitali katika shughuli zake za siku zote, alikutana na mwanamke mzuri mrembo mwenye asili ya Cuba aliyeitwa Maria Elena, ambaye kwa mujibu wa Carl aliamini kwamba huyu ndiye mwanamke aliyemuona ndotoni alipokuwa na umri wa miaka 12. Hapo alichanganyikiwa sana Carl na aliamini kwamba huu ndo wakati uliofika wa kuitimiza ndoto yake baada ya miaka mingi kupita. Lakini mwanamke huyu alipofika hospitalini alikuwa anasumbuliwa na matatizo ya kifua kikuu, lakini Carl aliamua kufanya kila linalowezekana ili aweze kunusuru maisha ya mwanamke huyu kwamba hapone. Lakini kila mara Carl alipojaribu kumweleza Maria kwamba yeye ndiye mwanamke aliyemwona tangu alipokuwa mtoto na hivyo anatamani amoe, kwa bahati mbaya Maria Elena hakuwa tayari kumwelewa wala kumsikiliza Carl, na mwishowe Maria alifariki dunia. Hichi ni kitu ambacho kiliendelea sana kumuumiza Carl na akawaza sana, hivi inawezekanaje mwanamke aliyemuona ndotoni kwa miaka mingi leo aje amkatae kirahisi hivi na ameshafariki, hivyo ndoto yake haitoweza kutimia tena? Akawaza sana na ni jambo ambalo lilimtesa kweli kweli. Na baada ya Maria Elena kuzikwa, mwanamke mwenye asili ya Cuba aliyeona kuna ndoto na Dr. Carl toka alipokuwa na umri wa miaka 12, jambo hili likafanya Carl kupata mawazo mapya ni jinsi gani aweze tena kuitimiza ndoto yake ya kuonana ama kuishi na Maria Elena ambaye tayari ameshapoteza maisha. Lakini kuna siku Carl alipokuwa nyumbani, kuna wazo lilimjia, ni bora aende kufukua mwili wa Maria Elena aweze kuchukua mabaki na kuishi nao. Na hiyo ilikuwa ni baada ya miaka 3 kupita, ilikuwa mwaka 1933. Akaamua kufanya hivyo, akaenda kufukua kaburi alilozikwa Maria na kuchukua mabaki ya mwili wa Maria na kurudi nao nyumbani. Lakini Carl alipofika na mabaki ya mwili wa Maria Elena nyumbani, akaukarabati, akauweka vizuri, akausafisha, akajaribu kutoa zile baadhi ya sehemu ambazo zimeoza na hazifai tena, akatengeneza vizuri, akaweka baadhi ya viungo vya bandia na kumlaza kitandani na kuanza kuishi naye.
Na jambo la kushangaza na kustaajabisha, Carl aliishi na mwili wa Maria Elena kwa miaka 7, lakini habari hazilali mtaani, uvumi ukaenea, uvumi ukatapakaa kwamba Carl analala na maiti ndani. Hivyo askari wala hawakulikalia kimya jambo hili, wakaingia ndani kwa ajili ya kufanya utafiti, wakagundua kwamba ni kweli zile habari zinazozungumzwa mtaani kuhusiana na Carl analala na maiti ya Maria ndani. Hivyo kwa mujibu wa sheria, Carl alikamatwa kwa makosa ya uhalifu wa makaburi na mwili wa Maria ulichukuliwa na ukaenda kuzikwa kwa mara ya pili baada ya kutolewa nyumbani kwa Carl, na Carl akahukumiwa gerezani kwa kosa alilolifanya. Lakini kipindi chote cha miaka 7, Carl aliamini kwamba ameweza kuitimiza ndoto yake ambayo ilimtesa kwa miaka mingi toka alipokuwa na umri wa miaka 12 alipotokewa na bibi yake usiku wa ndoto. Alimwambia kwamba atakuja kuonana na mwanamke mzuri na huyo ndiye atakuwa mpenzi wake. Na hichi ndicho alichokihangaikia Carl kwenye maisha yake yote, ni jinsi gani aweze kuitimiza ndoto yake ya kukutana na mrembo aliyemuona ndotoni. Na hivi ndivyo ambavyo watu wengi wanahangaika namna gani waweze kutimiza ndoto zao duniani, lakini kwa bahati mbaya tunatangulia mbele za haki na ndoto nyingi hatujazitimiza, tunakufa nazo. Je, na wewe unaweza kufanya kama alivyofanya Carl, kuipigania kufa na kupona ndoto yake? Asante, usisite kuniandikia komenti yako hapo chini. Hii inaitwa Bongo Leo.